Cha kwanza kabisa naomba Tanzania nifikishie ujumbe huu kwa Gigy Money. Mtu yote ambaye anajuana naye, mtu yote yule ambaye ana ukaribu naye akapata ujumbe huu kutoka kwangu, naombeni sana mnifikishie ujumbe kwa Gigy Money. Nampenda sana, ni mwanamke ambaye natamani kuwa naye. So fika da niweze kukutana na Gigy Money kwa sababu ni mwanamke ambaye alikuwa ni mwanamke ndoto zangu na namuelewa sana. So nikaanza kuchakalika hivyo mtaani, sina ndugu sina, kwa ikabidi sana nianze kulala tu hiyo mtaani mtaani na hivyo. So mpaka siku nakutana na rafiki yangu amenikuta Buguruni pale, Buguruni chini pale nimelala. Sasa alipopita ndo nikawa nimemcheki, bro vipi? Ah, nikamlilia njaa unajua. Ah, bro kidogo na sina pesa, nahitaji nisaidie chochote chakula, umeona. Ndio sasa akabidi anipe hela nikala, nikaa naye pale nikamwelekeza, kaniuliza story yangu ya maisha, nikabidi nimuelekeze. So kama basi fresh, ngoja nitakusaidia mdogo wangu.
Hii ni time nyingine tena ndani ya Didas TV na leo nimepata bahati ya kupiga story na kijana mmoja ambaye anaonekana kwenye mitandao ya kijamii akielezea hisia zake kwa Gigy Money. Juzi bwana nilikuwa napita pita kwenye mitandao ya kijamii nikakutana na hiyo clip akisema kwamba anampenda Gigy Money. Nikajiuliza why Gigy Money, Mama Maira ambaye namjua mimi, na kwa nini anampenda Gigy Money? Hayo ndo maswali ambayo wengi walikuwa wanajiuliza. Nikasema isiwe shida bwana, ngoja nimfuate nipige naye story atupe majibu ya kile ambacho tulikuwa tunajiuliza kwenye vichwa vyetu. Kaka, mambo vipi?
Mambo safi.
Mzima?
Niko poa, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwa ajili ya mtazamaji wa Didas TV unaitwa nani?
Naitwa Nick, natokea Kigoma.
Nick ni mzaliwa wa Kigoma au umeenda kutafuta maisha huko?
Kigoma ndo nyumbani, nimezaliwa kule kule, nimesomea kule kule, Pambana Jongo wote ni kule.
Nick ni mtoto wangapi kwenye familia yao?
Nick ni mtoto wa tano kwenye familia ya watoto saba. Yeah, kidogo tuko wengi.
Na maisha nyumbani yako vipi? Na ukuda umekuja kufanya nini?
Maisha nyumbani da, changamoto sana. Kwa sababu yani mpaka kuna muda nashinda kuelezea jinsi yalivyo, kwa sababu ni hali ngumu sana ambayo tunapitia nyumbani na hivyo. Sasa ila da pia kitu ambacho kinanifanya mpaka nije da ni kwa sababu ya Gigy tu. Nampenda sana mwanamke, nahitaji kuwa naye. Nimejichanga changa, nimepambana maskini ya Mungu kijijini huko ili mradi nipate chochote kitu nije nimuelezee hisia zangu. Ila nimejaribu kumcheki sana huko Instagram na nini, ila ajibu chochote. So nimeona bora nije moja kwa moja huku nitafute ndugu zangu ambao wanaweza wakanipaisha, wanifikishie ujumbe huu kwa Gigy. Nampenda sana mwanamke, niko lazima kufanya chochote kile kwa ajili yake sababu namuelewa sana.
Na Gigy umeanza kumfuatilia mwaka gani?
Gigy Money ni kitambo, tangu niko shule ya msingi huko. Tangu niko shule ya msingi na maliza la saba la saba huko ila nane. So mpaka naingia kuanzia form 1 hadi maliza form 4 bado mwanamke ana ndoto zangu kabisa ambao namuelewa nini, niko da natamani siku moja nimuone. So mpaka nikaamua kujichanga na kuja da, nilikuwa nafanya kazi za kuuza mkaa na kukata mkaa kijijini huko, napambana, nimejiunga mradi niweze kufanikiwa kufika da niweze kukutana na Gigy Money kwa sababu ni mwanamke ambaye alikuwa ni mwanamke ndoto zangu na namuelewa sana.
Na ni kitu gani ambacho umekipenda kutoka kwa Gigy Money kimekufanya hadi uvutiwe na Gigy Money?
Gigy Money kitu cha kwanza kabisa ni mwanamke ambaye anajiamini, afu ni mwanamke ambaye hakati tamaa kirahisi. So na mimi ndoto yangu ilikuwa siku moja nikuja kukutana na mwanamke ambaye ana moyo kama wa Gigy. So kwa hiyo ilivyotokea kwa kutokana na vitu ambavyo alipitia na changamoto alipitia, so ni mwanamke ambaye amepitia changamoto nyingi, ila bado still anaendelea kuwa pale, still anaendelea kuwepo kwenye chat yake vizuri, akwambishi na maneno ya watu. So hicho kitu cha kwanza kimefanya nimpende. Cha pili, naumia sana kuona Gigy Money anakutana na wanaume ambao wanamzalisha, mwingine kamzalisha mara kakata mimba kamwacha. So kila kitu kiniumiza sana mpaka ikafika time nyumbani mimi nikawa nashindwa hata kula. Nashindwa kula, mtu ananiuliza, mtu aweze akajua hisia zangu juu yake, namuelezea ananicheka kwa sababu hajui kiasi gani mimi ninavyokuwa naumia. So nikawa ndo maana nikaforce nikafanya kazi yoyote mradi nipate nauli kuja Dar niweze kukutana na Gigy Money kwa sababu ni mwanamke ambaye nampenda na ni mwanamke ambaye ameishi kwenye akili yangu muda mrefu sana. So hivyo tu.
Na ulishafanya juhudi zozote za kumtafuta au kutafuta ndugu zake wa karibu? Kwa sababu pale Gigy ni msanii mkubwa sana, unaweza ukaenda ukaulizia kwenye ma TV makubwa au ukawatafuta ndugu zake wa karibu ukataka kumuona. Wewe ushafanya hizo jitihada?
Jitihada ambazo nisha kufanya ni kumtafuta tu kwenye Instagram yake, na lazima simu za watu, kwa sababu mimi simu kubwa sina. Lazima simu za watu napitia kwenye kurasa yake, namtumia message na da bro, akijibu mwanangu basi utanishtua, ila kimya hivyo hivyo. Lazima nimehangaika sana kutafuta namba yake, nimekosa. Ila kupitia mitandao yake kijamii natuma sana SMS nyingi sana kwa watu tofauti tofauti, ila Sijafanikiwa kujibiwa mpaka leo. Kwa ndio maana nikaona bora nielezee hisia zangu mtandaoni kule, ndio maana nikarekodi kile kipande nikakirusha kwa hivyo, na mimi nawatumia nyie pia kumfikishia ujumbe na imani atanijibu.
Na huku Dar ndo mara ya kwanza kufika au ulishawahi kufika before?
Sija kufika Dar kabla.
Na huku Dar umefikia kwa nani?
Hapa Dar nimefikia kwa rafiki yangu. Rafiki yangu mmoja hapo anafanya kazi saluni, pendo nimefikia Dar kabisa. So sina ndugu yote, sina mtu ambaye najua naye. Huyu ni jamaa ambaye tumekutana naye pia Dar. Hivyo ndo ameamua kunisaidia kunihifadhi pale nilipomuelekeza mazingira yote ya jinsi ninavyo feel kwenye moyo wangu. So hivyo kama kunisaidia, na mimi namshukuru sana.
Na huyo rafiki yako mlikutana kwenye mazingira gani, na siku ya kwanza kutua Dar ulifikia wapi?
Ni story ndefu kidogo, ila kifupi nimetoka Kigoma. Nimetoka Kigoma mwezi wa saba kama mwisho mwisho, mwezi wa saba mwisho mwisho. So hapa da yenyewe hapa na mwezi mmoja tu, na mwezi mmoja maana nifika mwezi wa saba. Nimekuja Dar, sina ndugu, sina connection yote, kwa mimi nilipata nauli tu. Nikasema da, kwa sababu nipata nauli afu na mwanamke ambaye namhitaji yuko mjini, so ikabidi ni force nifike hivyo hivyo. Mamangu babangu hata mimi sikuaga, sijawaaga. Nimetumia tu kutoka kama hivyo nyumbani. Nikaja Dar. So nimefika pale, nimepanda treni, nimekuja hadi Kariakoo pale tumeshuka. So nikaanza kuchakalika hivyo mtaani, sina ndugu, sina kwa ikabidi sana nianze kulala tu hiyo mtaani mtaani na hivyo. So mpaka siku nakutana na rafiki yangu amenikuta Buguruni pale, Buguruni chini pale nimelala. Sasa alipopita ndo nikawa nimemcheki, bro vipi? Nikamlilia njaa, unajua. Bro kidogo na sina pesa, nahitaji nisaidie chochote chakula, umeona? Ndio sasa ikabidi anipe hela nikala, nikaa naye pale nikamwelekeza, kaniuliza story yangu ya maisha, nikabidi nimuelekeze. So kama basi fresh, ngoja nitakusaidia mdogo wangu. Utakaa utaishi na mimi pale, wewe kipindi unapambania vitu vyako hivyo, vikaa sawa basi utaondoka kwangu hivyo.
Ni changamoto gani ile ambayo ulipitia baada ya kufika Dar?
Changamoto ni nyingi, changamoto ni nyingi. Unajua kama unapokuja mjini hauna sehemu ya kufikia, hauna ndugu. Ni hatari, inaumiza sana, inasikitisha kwa sababu kuna ile hali ya kulala nje. Tumelala sana nje pale. Maana tuko na watu wengi wengi, unajua baridi ni kali pia, sometimes unaumwa, unakosa hata pesa hata ya kula huna, pesa ya kujitibu huna, pesa ya kula huna, na msaada pia huna. So ni changamoto nyingi sana ambazo nimezipitia. Nakumbuka kitu kikubwa ambacho kimeniumiza paka kesho sitakuja kusahau. Ni kwamba kuna siku pale tumelala pale chini darajani Buguruni pale. Ikatokea kuna watu wakawa wamepita kama sungusungu sijui wale, sio kama wamepita pale wakatukimbiza, wametukimbiza pale, haruhusiwi kulala pale chini kwa daraja, so tukawa tumekimbizwa. Kukimbizwa mimi nikawa nimekimbia, bahati mbaya kuna mtaro ulikuwa pale pembeni. Nikaruka vibaya kwenye mtaro wa barabara hii ng'ambo kule, nikaruka vibaya nikadumbukia kwenye mtaro kule nikaumia. So kile kitu ni kitu ambacho kiniumiza sana. Mpaka sasa hivi hata mguu wangu ukiangalia kuna makovu hapo hivyo tu.
Okay, sasa mpaka sasa hivi umesema una mwezi mmoja na nusu hapa Dar, na huyo rafiki yako ana play part gani kuhakikisha kwamba unatimiza ndoto yako kumfikia Gigy Money?
Da bro, kwanza namshukuru sana kwa sababu hata nguo ambazo naona nimevaa hapa, nimevaa nguo za kwake. Ni maana hata mimi nimetoka tu kijijini, nimekuja na nguo zangu tatu tu. Nguo zenyewe sio kwamba ni zile, kwa sababu kutokana na kule kijijini tulipokuwa tunakaa kidogo ni shamba kidogo, kwa hiyo hata mavazi yenyewe yalikuwa shida. Kwa hiyo brother akanisaidia mavazi pale, sometimes ndio hivyo ananisave mazingira ya kula hivyo. So ni mtu ambaye ana msaada mkubwa sana kwenye maisha yangu huku mjini, kwa upande wa kula na mavazi pia na malazi, kwa sababu nalala kwake na kula juu yake tena. Sasa nampa mzigo yule, sema ndio hivyo. Mwenyezi Mungu amsaidie sana. Amsaidie sana kwa sababu ana moyo wa huruma, sikutegemea kama nakutana naye kwa wakati huu.
Na vipi wazazi nyumbani wanasemaje, na baada ya kupitia changamoto kuwahi kufikiria kurudi nyumbani?
Kikweli wazazi hapana, sijajua. Labda kama wameambiwa labda na watu wengine, kwa sababu simu sasa hivi sina mawasiliano yoyote. Kwa hiyo hata sijajua wazazi wanaendeleaje, labda paka ndo nijichange nipate pala pesa hata ninunue simu nijaribu kuwaulizia hali zao na nini nyumbani. Ila nimetoka pale nyumbani sina simu, kwa sababu hata simu yenyewe kule nilikuwa nyumbani niliuza ili niweze kuongezea nauli ya kuja huku Dar.
Ile clip mimi nataka kujua ile clip unasema kwamba huna simu, na ile clip ulirekodia kwenye simu ya nani?
Ile clip nilikodia kwenye simu ya mtu, ndio maana hata nikatuma kwenye account ya jamaa, ndio wale ambao nilikuwa nazimaga simu nimcheki Gigy Money.
Na kwa ndio simu zangu nikatumia simu ya mwanangu mmoja, tukakutana naye pale nani hapo Buguruni pale pale. Nikamwomba simu alikuwa na bando, so hivyo nikatuma nikarekodi clip fupi, nikatuma kama brother, hii clip naomba usifute bro. Watagi watu fulani na fulani fulani wanaweza kanisaidia labda kumfikishia ujumbe. So hivyo tu, ila simu sina kwa sasa hivi.
Na sasa hivi unajishughulisha na nini hapa mjini?
Na mjini tangu nimefika hapa, hapana, sina kazi kwa sababu hata connection yenyewe bado sijapata, ila namsaidiaga tu brother yangu kazi zake pale za saluni na nini hivyo, kwenye labda kuset mambo yake akae sama nini, kwa hiyo sijajua hata kushare sijajua, kwa hiyo namsaidiaga tu kazi ndogo ndogo hivyo. Kwa hiyo mchongo sina kabisa hapa mjini.
Ulishia kufikiria kurudi nyumbani?
Nyumbani sijafikiria kurudi kwa sababu lengo langu kubwa la kuja mjini, mimi sija mjini kwa sababu ya kitu chochote kwa zaidi ya Gigy Money tu. Yaani lengo la kuja mjini hapa, nimekuja mjini kwa sababu ya Gigy Money, kwa sababu nampenda na natamani kuwa naye siku moja, niishi naye na imani Mwenyezi Mungu atanisaidia sana, ipo siku ndoto yangu itatimia na nitafurahi sana kama akinisikiliza.
Gigy Money ni mtu fulani hivi ambaye mitandaoni anaonekana ni mwanamke mcharuko sana na anagombana sana na watu wengi sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini behind hatujui kwamba ni mtu yukoje. Wewe ukimchukulia Gigy Money wa mitandaoni unaamini yuko tofauti na maisha ya kawaida?
Ukiachana hata na Gigy Money, kila mwanamke anapitia situation ngumu ambazo zinamfanya anabadilika. So mimi ninavyoamini kwa mapenzi yangu nilionayo, Gigy Money inawezekana anafanya vile kwa sababu anakosa mapenzi ya mtu ambaye anaweza akamlizia, yaani akakaa naye akamuelekeza. Unajua mwanamke anabadilishwa, mwanamke anabadilishwa. So na imani kama akinipa nafasi kwenye moyo wake akanikubalia niwe naye, nitampenda zaidi na nina imani atabadilika tu, kwa sababu yani kwa jinsi sijajua, siwezi nikaeleza hisia zangu jinsi zilivyo, ila na imani kama akinipa nafasi atabadilika kabisa na hizo tabia ataacha. So mi siamini kama mwanamke yule mwanamke mcharuko, hapana.
Gigy Money amepita na wanaume tofauti tofauti na sasa hivi ana mtoto. Yaani wewe unajipa ujasiri gani au unajipa, yaani unajiona una utofauti gani na kati ya wale wanaume ambao Gigy Money amepita nao na wewe?
Cha kwanza kabisa, kila mwanaume ana tofauti wake. Kila mwanaume ana tofauti wake kuanzia kwenye mapenzi ya kweli. Sababu Gigy Money kitu naona kabisa watu ambao wanafuata sio nili zake, yani sio chaguo lake. Ndio maana anapata shida kwenye mahusiano hivyo. So mimi hichi kitu kinaniumiza sana, ila na imani mimi ni mwanaume tofauti sana ambaye hajawahi kutokea kwenye maisha yake Gigy Money. Hao wote ambao amepita naye sawa ndio. Ila hawezi kunifikia mapenzi yangu nilionayo kwake, na imani yani mapenzi yangu mimi ni makubwa sana kwake. Yaani hawezi kawa sawa na wale ambao wamepita nao.
Na Gigy Money unamweka kwenye wanawake wa aina gani wewe kwa upande wako wewe, na kabla hujafikiria kumpenda Gigy Money ulishii kuwa na mahusiano mengine?
Mahusiano unajua kijijini, maisha ya kijijini. Maisha ya kijijini kuwa na mahusiano ni vigumu sana kwa sababu kutokana na pilika pilika, unajua tunaamka watu yani ilikuwa kipindi mtu unaweza hata kwenye kulala yenyewe ni shida kwa sababu unaamsha saa 10, unajua saa 10 mmeenda kwenye mapoli huko katakata mikaa na nini hivyo. So yani hata muda wa mahusiano mimi sikuwa nao. Kwa mpaka nimesoma nimemaliza, sina mpenzi, sijawahi kuwa na mpenzi yoyote yule. Kwa hiyo huyu atakuwa ni mwanamke wangu wa kwanza mimi na ndio mwanamke wangu wa mwisho, kwa sababu nampenda sana, nimemtunzia ile penzi kwa ajili yake, nampenda sana Gigy Money.
Gigy Money anaonekana ni mwanamke wa tofauti sana kwa kakaangu. Hadi anakuambia kwamba kaka hajawahi kufanya mapenzi na mwanamke yoyote yule. Yaani wewe ndio utakuwa mwanamke wa kwanza. Gigy Money dadangu, utakapoona hii interview, mkaka ametoka Kigoma kwa ajili yako na amejichanga kwa ajili yako. Kaka, naomba umalizie kitu cha mwisho, mpe maneno mawili matatu Gigy au shabiki ambaye anaamini kwamba ana uwezo wa kumpata Gigy kwa urahisi akakufikishia huu ujumbe wako.
Cha kwanza kabisa naomba Tanzania nifikishie ujumbe huu kwa Gigy Money. Mtu yote ambaye anajuana naye, mtu yote yule ambaye ana ukaribu naye akapata ujumbe huu kutoka kwangu, naombeni sana mnifikishie ujumbe kwa Gigy Money. Nampenda sana, ni mwanamke ambaye natamani kuwa naye, sio leo sio kesho. Natamani sana kuwa naye na kwa sababu nampenda na moyo wangu na siku kumshafika. Sijawahi kuwa na mwanamke yote yule. Sijawahi kutembea na mwanamke yote. Yeye ndiye atakuwa mwanamke wangu wa kwanza na mwanamke wangu wa mwisho kabisa. So Sina cha kusema mengi, ila Gigy Money nakupenda sana. Natamani nikuone. Nimetoka Kigoma kwa ajili yako. Huu mguu umekuja huku Dar kwa sababu yako. Mimi sija kwa mtu yoyote, nimekuja kwa sababu yako Gigy Money, nakupenda sana. Natamani kuwa na wewe.
Okay, hapa nilikuwa na kakaangu ambaye anaelezea hisia zake kwa Gigy Money. Jamani, yeyote ambaye ataweza kupata nafasi ya kumfikishia huu ujumbe Gigy Money, naomba umfikishie kwa sababu kakaangu hapa anaumia sana, na wote mnajua jinsi gani mapenzi yanaumiza, mapenzi yanatesa. Mimi nikwambie tu kama bado hujasubscribe kwenye channel yetu ya Didas TV utakuwa unakwama, kwa sababu hii ndio channel ambayo inakuletea mafunzo au story, burudani za kila aina unazipatia hapa Didas TV. Mimi naitwa Officially.